Naam, kuna swali lingine nasema, baba yangu amekufa na yuko na watoto saba, sita wakike na mmoja wa kiume. Je, jukumu la suala zima la mazishi ni la mtoto wa kiume pekee au hata mtoto wa kike anaweza chukua jukumu kama hilo? Hukueleza jukumu gani, lakini umesema jukumu la mazishi tu. Ilikuwa nakusudia jukumu masala yale ya gharama za kununua sanda kwa mfano na vitu vile vya kumzikia vya kutiwa katika sanda vile kwa asili vinatoka katika mali yake, kama kaacha mali. Kama kaacha mali basi mwenyewe atatoa katika mali, na hata kama hataki, kama hakuacha mali, mtu yote za kutoa, mtoto wake mwenyewe yote, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume, ikiwa watachanga, basi yote anaweza kutoa sawa watu. Lakini masala yale tena ya kuwa mbele mbele katika masala ya watu watakuwa mwanamume bila shaka, kwa sababu kuna kusaliwa kule, atasaliwa mwanamke hawezi kwenda kule tena akachanganyika na wanaume. Makaburini kule kuna wanaume, hakuna haja mwanamke kwenda. Tumefahamiana? Kwa hivyo ni hivyo, lakini masala kama ni masala ya gharama za kumzikia zile, iko na mali yake itatolewa, hana mali yake watatoa watoto, yote tunatoa, hakuna akiwa mwanamke au mwanamume au wakichanganya wenyewe wakichanga, yote sawa sawa tu. Wallahu tabaraka taala alam wahkam.